Yoyo, katika maisha yangu nilipokuwa na hili tatizo, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunifariji na kunijali wakati wote wa matatizo yangu, na mpaka nakuja kupona na hili tatizo, msaada mkubwa umetoka kwako Yoyo. Lakini leo nakushangaa, baada tu ya kupona mimi hili tatizo, hutaki kabisa mawasiliano ya karibu mimi na wewe. Yoyo, mimi nakuelewaje wakati wewe ndio ulikuwa chanzo na sababu ya kuning'ang'aniza kila siku ili tuende kwa mganga nipone hili tatizo? Yoyo, mimi nakupenda sana, usinifanyie hivyo. Hata kama ni majaribu, basi hichi kiwango kimepitiliza. Usinijaribu kiasi hicho. Naomba nielewe mpenzi wangu, nakupenda. Sawa wewe?
Zoro, unataka nini kwangu? Unataka uhai wangu au unataka nini? Kama kukusaidia nimeshakusaidia na umepona. Sasa unataka nini?
Yoyo, kuwa na huruma basi hata kidogo. Na furaha gani mimi katika maisha yangu wakati furaha yangu mimi ilikuwa ni wewe? Yoyo, kama ni hivyo ungeniacha tu niendelee kudhalilika. Umenipambania na leo unanikataa tena. Yoyo, naomba unielewe basi. Ewe.
Nimesema sitaki.
Kumekucha. Shida nini jamani? Mbona makelele? Alafu kijana, hivi wewe unajua kukataliwa? Ukikataliwa kubali kukataliwa. Uambiwe kipi ili uelewe kama utakiwi? Ukikataliwa elewa kijana. Haya mambo tuzi sisi wakongwe ndio tunayajua. Kama utakiwi utakiwi tu. Mjomba, nini? Oya. Naomba nipishe nyingine na mjomba wangu. Nipishe nyingine na mjomba wangu. Unanielewa au? Nenda bwana. Au ni Hala? Mjomba. Mbona kuniaibisha mjomba wangu? Utafanya nini mjomba? Mjomba, nilishakwambia mjomba kwamba kuna jambo kubwa linakuja mbele yako. Unatakiwa kutawaza kuwa malkia wa kijiji.
Ha? Malkia?
Ndio, malkia. Habari iliyopo sasa. Chifu hali yake ni mbaya. Hali yake tabani. Muda wote tunampoteza. Sasa na wewe ndio mlisi. Na huwezi kuwa malkia kama utakuwa umetumia usichana wako. Mtu ambaye anataka kuwa malkia hatakiwi kutumia usichana wake hata mara moja. Ili utapofanikiwa kuwa malkia, basi utaruhusiwa kufanya chochote kinachokitaka mjomba. Jitunze mjomba, usiniangushe. Kuwa makini mjomba.
Mjomba, mimi nimekuita. Kuna kitu nataka nikuulize. Wewe uliniambia kuwa umezaliwa tumbo moja na mama yangu. Lakini mjomba, mimi natengwa. Na hata kama nikafanya wema katika hiki kijiji, inaonekana ni mabaya tu mjomba. Na isitoshe, mjomba wangu upo au nisaidii chochote. Sasa kuna haja gani ya kuwa na mjomba kama wewe?
Mjomba, labda niseme kitu kimoja mjomba wangu. Wewe sio mchawi. Wewe upo hapa kijijini kwa ajili ya kusaidia watu.
Mjomba, kama nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu, mbona kila naowasaidia wanazidi kupata matatizo?
Mjomba, chochote utakachokifanya kumsaidia mtu lazima apitie shida kwanza ndipo apone. Kila tiba na changamoto zake. Hata sindano pia ukichoma na maumivu, lakini inatibu. Usikate tamaa. Ila utafika wakati watakuelewa nini wewe unafanya.
Kipi kilichokuleta kwenye huu msitu?
Kaka, mimi nimetokea mjini. Nilikuja kwa ajili ya rafiki yangu, matatizo ya mdogo wake. Lakini huyo huyo mdogo wake ndo kanileta huku msituni. Ndo kaniacha, hata njia ya kurudia sijui.
Niko tayari kukuonyesha njia ya kurudi mjini, na ikiwezekana tutarudi wote, lakini kwa sharti moja.
Vijana, tulieni. Tulieni. Vijana mnaniaibisha. Mambo gani haya sasa? Tala tila, tala tila. Haya mambo hataki kutumia nguvu vijana. Sawa? Ndio. Taratibu. Siku hizi hatutumii nguvu. Taratibu. Tulia. Taratibu mwanangu, au sio? Au sio? Yaani mdogo mdogo. Ni taratibu. Tulieni. Sawa? Simama kwanza binti. Simama kwanza. Simama kwanza. Oho, sawa sawa. Tulia. Tulia binti, tulia binti, sawa? Relax. Mambo taratibu ndugu yangu. Sawa? Taratibu. Binti, dada. Wewe nenda. Nenda eh? Nenda nyumbani. Sasa sikieni. Haya mambo leo hatumii nguvu vijana. Najua nyinyi mna matatizo.
Ndio.
Mna shida. Mkitongoza wanawake wanakataa kijijini hapa. Hiyo ni nuksi. Hiyo ni nyota ya bundi. Na bundi mwenyewe ni mama. Sasa mimi na dawa nitawapa. Sawa? Je, mko tayari niwape dawa? Mko tayari?
Ndio. Tuko tayari, tuko tayari.
Haina shida. Hiyo imeisha. Tala?
Tila.
Tala?
Tila.
Tala?
Tila.
Natibiwa vizuri. Shenzi wewe. Shenzi. Shenzi type. Pumbavu. Shenzi sana. Yaani mnakaza kubaka watoto watu kijijini hapa. Fanyeni kazi mpate wanawake wa shenzi nyinyi.
Zoro vipi? Mbona kama uko sawa? Kuna kitu kinakusumbua?
Hamna kitu kibaya kwenye haya maisha kama kumpenda mtu ambaye anajua unampenda lakini anakufanyia ushenzi. Haitoshi, bado anaendelea kujipitisha mbele yako.
Sio kwamba sikupendi Zoro, lakini nashindwa kuwa na wewe kwa wakati huu. Kwa kazi nayoenda kufanya, haitakiwi niwe na mahusiano ya mapenzi.
Hivi Yoyo, mimi unanichukulia mjinga sana, si ndio? Mimi ni mpuzi sana. Sasa kama unayajua hayo yote, hapo umefika kufuata nini? Unanifuata ili niendelee kuumia, si ndio? Au unataka nife? Ni kitu gani unakihitaji kwangu? Ni kitu gani unakihitaji kwangu? Sasa nasema hivi, hapa naomba uondoke. Yoyo, ondoka. Yoyo, hapa ondoka. Hey, ondoka. Sitaki maumivu, nimechoka.